Siku moja katika jumba la tajiri mmoja kulikuwa kuna ubwabwa, kulikuwa kuna karamu walima kizuri tu. Sasa kuna katika harusi hii haruhusiwi mtu ndani kuingia mpaka awe na koti. Yani ili uingie katika harusi hiyo uwe na koti ndio utaruhusiwa kwenda kula, kwa sababu makoti wanavaa watu wakubwa wakubwa wale maalawi mamwinyi. Sasa jamaa kufika mlangoni anaonekana mtu wa kawaida kawaida tu, nguo za kawaida. Ambia wewe unaenda wapi? Ah, nataka nikale. Ah, hapana hapana hapana, hata koti huna. Toka toka. Akatolewa. Akasema ala, si mmenitoa nyie, ngoja sasa nitakuonesheni show sasa. Akatoka akaenda kulitafuta koti mtaa mzima, jamani, koti koti. Akalipata bwana. Baada ya kupewa koti lile, akavaa koti vizuri, akaoga vizuri, basi akaelekea katika jumba la tajiri kwa ajili ya kwenda kula. Kufika mlangoni, wale mabwana hawajamjua kwamba ndio yule mtu alotolewa, hawajamjua kabisa, koti tu hilo. Kufika ndani sasa akakaribishwa kwa heshima kubwa, bwana karibu, bwana karibu karibu, kaa kitako, sema kwa hapo bwana. Haya, kufika pale akakaa, akaekewa plate yake nzima peke yake, alikuwa anataka kula tu huyo. Kufika pale akavua koti, kuvua koti akaleta kwenye sahani, halafu baadaye yeye akaondoka akakaa pembeni kama kule, akajitenga mbali kidogo. Haya, halafu akakaa hivi aliangalia koti pamoja na sahani pale. Watu wakamshangaa, unafanya nini huyu? Huyu chizi hapo. Watu wakamuuliza, mbona umekaa pembeni, chakula umewekewa, wewe umeweka koti kwenye chakula hapa? Akamwambia ndio, mmeliacha koti lile, si ndani mtu haingii mpaka ina koti. Haya basi na lile tuone. Yani pale amewapa darsa kwamba koti kumzuia mtu asiingie kwa ajili ya kula kwa kuwa hana koti ni makosa mnayoyafanya. Kwa hiyo kama mtu haingii kama mpaka ina koti, tulio tuone ile koti na lile. Hapa amewapa darsa lakini tatbiqiyan. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyowapa darsa ujamaa katika msosi ule. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.